Tena tukaendelea. Umefika Mwanzo sura ya kwanza, na asubuhi ya leo tutakwenda kuzungumza kwa habari ya Mkristo mwenye kuzaa matunda. Mkristo mwenye kuzaa matunda, au unazungumza Mkristo mwenye matokeo, matokeo na hayo matokeo yanadumu. Amen. Mara zote wanasema maisha ya kuwa na matokeo yanatakiwa yawe maisha ya Mkristo. Mkristo ni mtu ambaye anatakiwa kila inapoitwa leo kuna kitu kinakuwa kimetokea au amekizaa kwenye maisha yake. Haleluya. Sasa swala la kuzaa ni wazo la Mungu kabisa. Yaani kila mtu anatakiwa azae. Yaani kwenye Mwanzo kabla hajaendelea, Mungu alituoda, aliagiza. Haleluya. Tusome Mwanzo sura ya kwanza na mstari ule wa 28. Haleluya. So Mungu ndiye alikusudia tuishi maisha ya kuzaa. Na chochote ambacho Mungu amesema tukifanye tunakiweza na kiko ndani yetu. Sijui unanielewa vizuri mtu wa Mungu. Haleluya. Mungu hawezi kutupa akutuambia tukazae alafu tusizae. Hawezi sema tutawale alafu kumbe nguvu ya kutawala haipo ndani yetu. Mungu anatawala duniani kupitia wewe. So kuna mambo ambayo kama hautayafanya wewe, usitegemee kwa Mungu atayafanya. Mungu anafanya kazi kupitia wewe. Akisema Mungu anatawala duniani na mbinguni, lakini duniani hapa anayetawala ni mimi. Sijui kama umenielewa mtu wa Mungu. Haleluya. So uwezo wa kuzaa uko ndani yako. Uwezo wa kuishi maisha yenye matokeo uko ndani yako. Na adui asikudanganya ya kwamba kuna mazingira yoyote ambayo yanaweza kusababisha wewe usizae. Hakuna mazingira yanayoweza kufuta kauli ya Mungu ndani ya maisha yako. Ukiishi nje ya kile Mungu anachokisema, hauwezi kufurahia maisha. Kama tu niulize, leo ni Jumapili. Tangu Jumapili iliyopita tumekutana hapa mpaka leo, nini umekizaa? Leo kuona kitu posti moja inasema kuna baadhi ya watu wakifa historia ya marehemu inakuwa fupi. Ya marehemu alifanyaje? Msifanye hamjawahi kusoma hicho. Marehemu alizaliwa akazurura. Yaani mtu hana matokeo. Usikubali kuishi kama jiwe. Wewe ni kiumbe hai. Waweza sio unazalisha kitu ambacho mwingine anakizalisha. Moja ya shida ambayo inazuia watu kuzaa matunda, hataki kuzaa alichotakiwa akizae yeye, anataka azae kitu cha mtu mwingine. Unajua kwamba panya anazaa panya na tembo anazaa tembo. Bwana Yesu asifiwe. Sio ile neema ya uzazi iko ndani yako. Una uwezo wa kuzaa vitu. Yaani Mungu alivyoona dunia sasa hivi, nenda ukazae. Biblia nyingine inasema nenda kawe na matunda. Biblia tafsiri nyingine inasema nenda kawe na matunda, nenda ukatawale samaki wa baharini. Mimi wanaongea hapa kama mzaa. Nasema ni kama unakaa hauli samaki. Sio mfano wa samaki, hauli nyama. Kuna shida na Ukristo wako. Utafikiri naongea kama utani, lakini iko serious. Kwa sababu moja ya vitu ambavyo tumepewa tuvitawala ya kwenye bahari, na hajasema dagaa. Biblia imekuwa very specific kwa habari ya samaki wa baharini. Unajua kusoma habari za mboga mboga za kondeni ni mstari wa mbali sana. Ni mstari wa mbali. Lakini kama utakuwa wewe sio mtu mwenye matunda, hivyo vitu hauwezi kuvitawala. Yaani huwezi kuvitawala, hauwezi kuvimiliki. Ukristo sio maisha ya kinyonge, watu wa Mungu. Kuwa level ya kiroho, yani level ya kumjua Mungu sana, sio level ya umasikini, level ya kutokuwa nacho ile ndio mtakatifu. Lazima Kristo adhihirike kwenye maisha yako kwa kila namna. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, usikubali kuishi maisha ambayo hayana matunda. Unao uwezo wa kuishi maisha yenye matokeo, unao uwezo. Hata kama hauna elimu, hata kama sio unatokea ukoo gani, hata kama hauna fedha, bado haikuzuii wewe kuwa mzalishaji. Kuna msemo wa Kiingereza unasema kuwa busy ni Kiingereza bado, lakini busy inaeleweka. Kuwa busy haimaanishi kwamba wewe uko productive. Ninachokiongelea hapa siongelei mgagaa na upwa tu. Mimi naongelea maisha ya mzazi.
Ya kwamba kila Mkristo ni mzazi. Kila anachokigusa kinazaa. Hata kama watu wengine wanaona kwamba hilo jambo halitoi. Ushawahi kusikia kwamba bwana hicho kitu hakitoi? Vijana wanaelewa zaidi. Wanataka kufanya jambo bwana kilimo hakitoi au sijui nini hakitoi. Mimi wanasema mimi nimewekwa hapa duniani, kila jambo nitakalolifanya litanifanyia njia. Hata kama haijafanya njia kwa mtu mwingine, mimi sio huyo mtu. Yaani mimi sio yeye, mimi ni kitu kingine kabisa. Na ninachokifanya ni agizo la Mungu ya kwamba nimetumwa kuja kuzaa. Tusome Yohana 15:16. Unajua ukidumaa hata wewe mwenyewe hautajipenda. Kabla ya watu wengine kukuchukia, wewe ni wa kwanza kuanza kujikataa ukidumaa. Aliyekutana na wewe 2015 akikuona leo hana cha kushangaa. Kwa nini lakini? Wakati aliyekuona Jumatatu akikuona leo anakuona tu mpya kila siku. Kwa sababu gani? Wewe ni mtu mwenye matunda. Waswahili wanasema mtu mwenye matunda anafanyaje? Ukiona hauna jiwe hata moja, hauna kitu, yani wewe hauna kitu. Sio kama maombi yako yamejibiwa, yani hauna jiwe hata moja, hauna kitu cha mtu kuki. Kwa hiyo lugha nafikiri sio Kiswahili, sasa naongea Kisambaa hapa. Sijui anahitaji kupiga matunda kwenye mti. Kupopoa, hicho ni Kiswahili? Kutungua itakuwa hamna Kiswahili sababu da hakuna haya maisha. Hiyo kupopoa itakuwa ni kutungua, ni da hiyo. So ukiona ya kwamba wewe unaishi maisha yale kwamba huguswi, hakuna kitu kinachokufuatilia, yaani wewe umetulia tu, unajikuta kama mtakatifu, wewe kama kwa kumtafuta Bwana tu, amani tu. Amani inaweza ikawepo, lakini ukiwa na matunda, kuna watu wanataka kuyatungua yale matunda. Wazee wanasema mtu mwenye matunda anafanyaje? Unapigwa mawe. Yohana 15:16. Wewe ukiamua kukaa chumbani mwako peke yako tu, unaamka, unalala, unalala, hakuna shida utakayokutana nayo kwenye maisha yako yote, zaidi ya kuwa tu mlemavu wa akili. Soma Yohana 15:16. Ndio. Haleluya. Baba anasema sio ninyi mlionichagua, yaani mimi sikumchagua Kristo. Labda kama wewe ulimchagua Kristo. Mimi wanasema hivi, kuna ile statement ambayo wapendwa wanapenda kuisema kwamba nimeokoka, nimefanyaje? Nampenda Yesu. Ukweli mimi nimeokoka kwa sababu Yesu amenipenda. Yaani it's very vice versa. Kama Yesu asingenishika, ni sawa na mtoto anayevuka barabara alafu mtoto akamshikilia mzazi. Uhakika wa kivuko ni mdogo. Kwa hiyo mtoto anaweza kumwachia mkono mzazi kati kati ya barabara na gari linakuja. Lakini Yesu aliyekushika, ni Yesu aliyekupenda. Baba anasema sio ninyi mlionichagua mimi, ila mimi nimewachagua ninyi. Na nimewachagua sio mkae tu. Zamani ilikuwa watu wakiokoka wanakaa wanamsubiria Yesu arudi, au wanaanza kupambana kusubiria siku za mwisho. Mara nyingi wanasema siku hizi siku za mwisho hazionekani, labda kwa sababu ya corona. Lakini zamani kidogo hapo, wakati mimi niko mdogo kidogo, ndio nilikuwa najua Yesu anakaribia kurudi, kwa sababu ilikuwa kanisani ukiingia pambio zilikuwa sio pambio, zile pambio zote tutamwona meremeta anakuja ye, ameni. Yaani mapambio yote kwa analenga Yesu anarudi, Yesu anarudi. Watunzi wote kwa Yesu, watu kwa wamejiandaa kunyakuliwa. Watu walikuwa wanaona kwamba anasa na dhambi, nyama ilikuwa sehemu ya anasa. Nyama na vitu viovu, mjua hizo tenzi? Nyama na vitu viovu. Kuna mimi kuna mtu siimbi. Utakaje nyama kwenye vitu viovu? Kundi moja. Lakini watu walikuwa wanaona kwamba Yesu anarudi. Ukweli Yesu anarudi. Tangu Yesu aondoke siku ya kwanza, siku za mwisho zikaanzia hapo. Nakwambia ukweli. Lakini yeye ametuchagua na ametuweka ili tuzae matunda. Hakuna kitu Yesu anakisubiria ukifanye kama kuzaa. Usifikirie Yesu anafurahia eti umeokoka, umekaa tu unatamia, unafanya 21, unaondoka unafanya 3 kavu, unaama unafanya 7, unamsubiria. Unajua mimi nikikaa mahali pa Yesu kuliangalia kanisa, anaona kama limelala. Anasema hawa watu nimewaweka wapate kuzaa matunda ya kila namna. Hawa watu yoyote utakao kulifanya litafanikiwa. Lakini tumekaa, mimi namsubiria kwa Baba, nitaenda kwa Baba. O barabara za dhahabu, vaa hapa. Ni kiroho. Unao uwezo wa kuyafurahia maisha hapa, kwa sababu ufalme wa Mungu uko hapa na uko ndani yako kama unao. Kwa sababu wako watu ambao walimuuliza Yesu kwa habari ya ufalme wa Mungu. Yesu akamwambia, ufalme wa Mungu mbona uko ndani yenu? Msisubirie uko ndani yenu.
Waweza kuishi maisha ya kifalme hapa, waweza kuishi maisha ya kitajiri hapa, maisha ya kuwa mzalishaji hapa. Wewe sio mtu uliyekaa bila kuzaa matunda. Haleluya. Nasema haleluya. Lakini Yesu anasema mzae matunda, lakini matunda mnayoyazaa yapate kufanyaje? Yapate kudumu, yapate kukaa. Watu wanajua mstari mmoja tu ya kwamba kuomba lolote kwa nani? Kwa Baba. Lakini mtu ambaye kwa nafasi ya kuomba lolote ni mtu ambaye amechaguliwa, alafu amezaa matunda, na matunda aliyozaa yanapokaa ndio anaomba lolote utapata. Mimi zamani nilikuwa nahubiri mikutano ya nje na watu walikuwa wanaokoka, lakini baada ya hapo sikuwahi kujua maisha ya watu wanaokoka yanaendeleaje. Sasa kama mtu anamuongoza sala ya toba anaokoka, alafu akaishia pale pale, imefanya kazi. Lakini kama yule mtu nitakuwa nimemzaa, atakapokuwa amedumu, mimi naomba lolote kwa Baba. Na nielewa mtu wa Mungu. Haleluya. Sasa nilipogundua hilo, nikaanza kuwa mzazi wa nyumbani. Sasa nikiwazaa watu na hakikisha huyu mtu amezaliwa na hafi. Unakuta kabla sijaomba nikiwaza kitu kinatokea. Usikubali kuishi maisha ya bila kuwa na matokeo. Yaani umekaa hapo unasubiria tu. Kuna kitabu naandika kwa habari ya uzuri wa kusubiri, na nitaongelea baadhi ya vitu hicho kitabu, kwa sababu wako watu wanasubiri, lakini huwezi kuwa unasubiria kuolewa alafu umekaa kabisa, umekaa chini. Wewe sio jambo moja. Yaani huwezi kukaa unasubiria Yesu arudi, mambo mengine yanaendeleaje? Huwezi kukaa unasubiria kitu kimoja tu kwa maisha yako. Mambo yako mambo mengi ambayo utakuwa uyafanye ambayo yaendelee kuzaa. Lazima ujiweke mahali pa kuzaa matunda. Na moja kati ya kitu cha unakuwa ukifanya ni kuzaa vya Mungu kwanza. Kamuulize Hana, atakwambia. Alipoona kwamba kazi zake haziendi, cha kwake hakipo, akasema hapa cha kufanya nazaa cha Mungu kwanza. Namzalia Mungu. Nikishamzalia Mungu, wa kwangu atoka hapo hapo. Wewe uko hapo unatafuta kazi miaka buku. Tafuta kazi haipatikani. Kazi haipatikani. Anza zaa cha Mungu kwanza. Zaa cha Mungu kwanza. Mzalie Mungu, alafu uone kama hicho unachokitaka hakitokea. Na umenikatalia. Na huwezi kuishi maisha ya kuzaa matunda kama ni mtu ambaye umeketi. Huwezi kuishi maisha ya kumzalia Mungu matunda kama sio mtu wa kazi. Jamani, maisha ya kuzalisha yanampa mtu raha sana. Wanaoelewa wanaelewa. Unapoanza kuona maisha yako ya matokeo, umezaa hiki, umezaa hiki, umezaa hiki, umezaa hiki, yanaweka mtu mahali pa furaha. Amen. Lazima ndani yako kuwe na shauku ya kuzaa. Juu tu tuna maombi ya vijana hapa. Hakuna kitu ambacho natamani kukiona ndani ya moyo wangu kama kuona vijana wa Kikristo wakiwa wazalishaji. Leo tuna celebrate matajiri vijana. Ama Wakristo wako wachache. Kwa nini system zetu sisi hazituweki kuwa watu wa kazi, watu wa kazi? Watu wanajua ukiwa na imani unatakiwa ukae, alafu hela inashuka kama mbingu, kama jangwani tu. Muujiza fulani hivi. Mimi naamini kwenye miracle money. Huwezi kuishi kwa miujiza. Ukiwa unaishi kwa miujiza kila siku uko jangwani. Ukishaingia Kanaani unaishi kwa kazi. Neema Mungu inakuwa na wewe. Hivi umenielewa kweli? Waweza kuwa na muujiza wa miracle money ukapata pa. Huwezi kuishi kila siku unaishi hela inadondoka kitandani. Kila siku hela kushukia tu wewe. Waweza kupata muujiza wa fedha, lakini hapo ulipokuwa jangwani au katika hali ulionao hiyo ukiipata, ukishaingia Kanaani huwezi kukaa tena umelala unasubiria kware wadondoke, unasubiria tena mana idondoke. Ukishaingia Kanaani unakutana na jembe, unakutana na kiwanja, unakutana na mbolea, unakutana na mbegu, unakuwa ufanye kazi uzalishe. Sasa watu wanaishi kwa imani wakijua ya kwamba someone, yani someone unashangaa 21, someone 22, someone 30. Sasa yani kuna kitu nakiona 40. Nataka niwaambie vijana wa Kikristo, yani uko uwezo ndani yako, una uwezo wa ajabu ndani yako wa kufanya kazi na kuzalisha. Hao wengine wanaozalisha wana macho mawili kama wewe, wapo kama wewe, wewe tena umemzidi. Yesu anakaa ndani yako. Yaani wao wanaona mwisho wa ukuta, wao wanaweza kuona nje ya hizi mbao. Unanielewa mtu wa Mungu? Adui asikublock. Lazima uishi maisha yenye matokeo. Lazima uishi maisha yenye matunda. Mimi nilikuwa nawaza ya kwamba mwaka 2020 ni mwaka nini? No nini? No limit. Nikasema corona huwezi kunizuia, mimi naendelea kuishi. Yaani kiwa wangu nikasema wewe huwezi kukaa kinyume na neno la mtumishi wa Mungu. Yaani hakuna kikomo, hakuna kizuizi, ni ndio hivyo tu.
Kama umekubali kukaa mahali kwamba umezuilika, fungua macho yako, hujazuiliwa. Kuna watu hata jamaa kae nao washajikalisha. Wewe ni mzazi, huwezi kuzuiliwa na corona, you can do. Liko jambo jingine, fungua macho yako tu, amua kuona, amua kuangalia. Wewe sio kitu kimoja, wewe unao vitu vingi vya kufanya uzae matunda. Unaweza ukayafunga maisha yako sababu hili jambo tu, unayafunga maisha yako, unasubiria lipite. Wakati wa kusubiri huwezi kulala, kuna kitu utakachokifanya kiendelee kufanyika. Na hili neno la Bwana subia leo. Haleluya, mtu wa Mungu. Wakati usubiria kuajiriwa, wewe ni mzalishaji. Hiyo neema ya uzazi iko ndani yako, waweza kufanya chochote na ukawa mtu wa matunda. Hebu sema mimi ni mzazi. Mimi ni mzazi. Mimi ni mzazi katika jina la Yesu. Petro wa pili 1. Second Peter chapter 1 verse 5. Yaani kuwa Mkristo wa kupasha kiti moto Jumapili, unapasha tu kiti moto. Unamtegemea tu Mungu. Yaani mimi namtegemea Mungu. Yaani mimi namtegemea Mungu. Fanya kitu mtu wa Mungu. Amen. Nilienda Mwanza, nilialikwa kwenye semina fulani. Nikamwambia semina vijana. Waliniambia nifundishe kwa habari ya sijui uinjilisti. Mimi nilipoga somo kayo nashtuka. Lakini mimi nikawafundisha kwa habari ya kuzaa. Nikamwambia waweza kukaa na mtu hata ofisini. Watu wanamhitaji Mungu, my friend. Hey. Watu wamefika mwisho, watu wanajikaza tu barabarani. Waweza kukaa na mtu hata kwenye daladala au popote ulipo, ukamzaa, ukaanza tu kumwambia habari za Yesu. Na shida ya wapendwa wanataka Mathayo 5:5 inasema, unajua Yesu Yohana 3:16 alikuja. Mtu ambaye hana Mungu hakuelewi. Lakini Yesu alivyoenda kisimani, alivyomwona yule mwanamke, yule mwanamke, huyu mwanamke ni kahaba huyu. Huyu nikimwambia kwamba mimi sijui mkate wa uzima umefanyaje, Yesu alianza kuongea na yule mama sawa sawa na mazingira yake. Akamwambia nipe maji. Kuna kisema nipe maji. Mume wako yuko wapi? Sasa sijua hizo. Na yule mama kwa sababu naye ni mwindaji akamwambia sina mume. Akamwambia umefanya vyema lakini una mume watano kweli, hauna mume. Wote sio kwako. Na yule sasa sio kwake. Lakini Yesu alikuwa anamleta kule aliko. Wewe unakutana na mtu kwenye daladala, unaambia Yohana 3:16 Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Yeye anakuwa unapiga kelele, anakuwa mshamba. Unakutana mtu kazini, unaeleza huyu mtu hana idea ya Yesu kabisa, unamwanzia na Waefeso. Unajua Mungu akatoa wengine Efeso 4:11 kwa mitume, kwa nabii. Unajua anakuwa tu wewe una ushamba kwenye akili yako. Lakini kuna mtu unakutana naye, unaanza naye pale pale kwenye chakula mnakula, au mnachota maji kisimani, au chochote utakifanya pale pale ukamwanzia na ukamzaa. Na huyo mtu akakaa kwa Mungu, na kwa huyo mtu akidumu, wewe unaomba lolote. Huwezi kuniambia huna kitu kufanya, huna kazi. Wakati kazi zimejaa, kazi zimejaa. Zipo nyingi za kufanya. Sasa kuna kazi yako unaichagua, unaisubiria. Mimi swali nimemzaa Vero huyo hapa, mwanangu kabisa. Hebu wapungie. Yaani ukiondoa wewe, huyo hapo Vero. Na wewe Rusi. Niongelea Vero sababu mimi Vero nikutana naye saluni. Lakini kaanza kuongea habari za Mungu. Sio unafika saluni unaongea habari za Diamond. Wewe ndio unaelezea. Wewe ndio unaelezea maisha yake, unamfunua, unaelezea watoto wake. Yaani wewe ndio unaelezea. Lakini unaweza kukaa pale ukaongea sentence haijamtaja Yesu, haijamtaja Mungu wala nini. Alafu mtu akasema no, yanaonekana wewe nabii. Wewe ni nabii. Watu wakaendelea kuuliza maswali. Wakaendelea kuuliza maswali. Muulize namba yako. Huyo ndo kaisha. Lazima uishi maisha ya uzazi. Unazaa vya Mungu, unazaa vya kwako. And I want to tell you, ukizaa vitu vya kimungu, Mungu anapambana na maisha yako kwa 100%. Yaani anapambana na maisha kwa 100%. Mimi kabla ya kuzaa mambo yangu, niliamua kuzaa mambo ya Mungu. Sikuambiwa mchungaji, lakini mimi wakati namzaa Vero sikuwa mchungaji. Nilikuwa tu niko ni binti ambaye nimejawa mambo ya kimungu ndani yangu. Sasa unataka kuniuzi mimi, cheza na kitu ambacho nimekizaa. Yaani nakumaliza faster. Unafikiri Vero ataolewa yoyote? Nikiwa nimekaa wapi? Haiwezekani. Yaani mimi ni mzae huku nimlee, akue.
Aje tu mshamba mmoja, yaani aende kuyamaliza maisha. Yaani nitamsambaratisha, nikiona vile ni yeye namsambaratisha huko huko kwenye ulimwengu wa roho. Baba akimbie, baba nampeperusha. Sio unajua kumwambia binti akawa kichwa ngumu na kusambaratisha huko huko. Yaani unashangaa tunapiga simu haipokelewi, message haijibiwi. Mwisho unarudi nakwambia sasa sikia tumuombee. Alafu ukiomba hivi kile unakushika mikono hivi. Sitamki kitu. Amen, wewe nenda. Unaweza kushangaa mbona anakuwa mabaya kuliko ulivyokuja. Naongelea uishi maisha ya nini? Ya uzalishaji. Ukiona kwa viendi au kuzaa vitu vya kimungu. Amen. Hebu tusome 2 Peter chapter 1 verse 5. Sura ya kwanza mstari wa 15. Tusome. Naam, na kwa sababu hiyo tusome kwa nguvu. Tuendelee kusoma mpaka mstari wa 9, sio 11, tusome mpaka nikasema basi. Hapo hapo Baba anasema ya kwamba na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wenu wa ndugu upendo. Asa maana mambo haya yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu, wala si watu wasio na matunda, kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Hapa Paulo anaelezea mambo ambayo yakiwa ndani ya maisha yako, automatic unakuwa mtu mwenye nini? Mtu mwenye matunda. Lakini anaelezea haya mambo yanamwondoa mtu mahali pa uvivu. Hivi unajua ukiwa na upendo pia huwezi kuwa mvivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So unapokuwa na mambo kama haya, unajikuta umekaa mahali pa kuzalisha. Na tukija kwenye kuzaa vitu vya kimungu, huku kwa Mungu hakuna uzazi wa mpango. Huku tunazaa tu. Leo kesho, hebu endelea tu kuzaa. Amina. Fungua Marko 11:20, napenda kumalizia. Marko 11:20. Nataka ujiweke mahali pa kuwa mzalishaji kwenye kila unachokifanya. Siku ikiisha, angalia umefanya nini, umekiza nini, kimetokea kwa maisha yako. Na ukianza kujizoelesha kuwa mtu mwenye matokeo, ikitokea unaishi bila matokeo, unaugua kabisa, toka hospitalini wakikupima hawakuti ugonjwa. Wanaoelewa wanaelewa. Ukiwa mtu wa kuzalisha hivi, ukiwa mtu mzalishaji, na ikatokea hujazalisha, wiki imekatika, mwezi umekatika, unaumwa, ugonjwa unaoumwa, ukienda hospitalini wakikupima hawaoni kitu, ila unaumwa kuto kuzalisha, yaani unaumwa kuto kuwa na matunda. Sijui kama unanielewa, lakini nataka kuongea na mtu ambaye ananielewa. Kwa sababu unakuta viungo vinauma, moyo unauma, kichwa kinauma. Yaani mimi nimekaa mwaka umekatika pa, unashangaa magonjwa yanakuja, lakini siku ukianza kuwa mzalishaji unapona. Wanaoelewa wanaelewa. Marko 11 mstari wa 20 na 21 tusome hapo hapo. Ukisoma mstari wa 12 unasema, hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa. Nani? Yesu. Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Sawa? Akajibu akamwambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Na waliposikia Yesu na wale ule mti wakaona tu ni kawaida. Lakini baadaye wanafunzi wakati wanapita kwenye ule mtini wakaona kwamba mtini umefanyaje? Umenyauka. Unajua Watanzania wana mithali, sio ni msemo, wanasema ya kwamba, wanasemaje? Kind of ni kama msemo kwenye Biblia, lakini Sio huo ambao unasema kwamba aliye nacho, hiyo ni Bible. Asiye nacho hata kile alicho nacho anafanyaje? Ananyang'anywa. Lakini uko msemo wa Kitanzania kabisa ambao wameutohoa kutoka kwenye Bible. Lakini unaona sasa huu mtini hauna matunda, lakini unafanyaje? Unakaushwa. Usipokuwa mzalishaji, usipokuwa mtu wa matokeo, unashangaa unatembea mahali pa ukame. Na Bible inasema katika Zaburi 1:1, huu mtini utakuwa una matunda hata kama sio wakati wake. Umenikatalia. Bible inasema katika Zaburi 1 ya kwamba mtu anayependa sheria ya Bwana anazaa nini? Majira yote yeye anazaa. Ni sawa na mti uliopandwa kando kando ya vijito nini? Vya maji. Wewe haufungwi na majira, wewe haufungwi na nyakati, wewe haufungwi na viapo, wewe haufungwi na vitisho, wewe haufungwi na marufuku yoyote. Unaweza kuwa mzalishaji hata ukikaa ndani, hata kama huna frame, hata kama huna madhabahu, hata kama hujawahi kupewa ubiri hata kipindi cha vijana, lakini wewe unakuwa ni mzalishaji. Nakumbuka wakati niko chuo, kuna watu walikuwa wananiogopa sana, na walikuwa wengi sana. Na mimi sipatagi shida na mtu yote anayeniogopa kwa sababu tayari vita ishaisha. Sana mfanya nini? Sitamuua tu. Sasa wakawa wanataka kunizima. Mimi sizimwi, huwezi kuzima, yani huwezi kuzima mafuta. Mimi nilikuwa katibu wa fellowship wakati naingia chuo. Sasa siku moja ikatokea, lakini walikuwa wananitafuta tu. Iringa kulikuwa na baridi, saizi hamna. Mimi nilipoingia 2010 nilikuta baridi la baridi la baridi. Nimetoka Dar. Sijawahi kuona kitu kama hichi tangu nazaliwa, unajua. Asubuhi kwenye maombi ilikuwa siwezi kwenda kwenye maombi nimevaa sketi. Kwa nilikuwa navaa mimi sikuwa navaa suruali za siku hizi. Nilikuwa navaa tu suruali ya kiume kabisa keshi. Zile combat zile. Na cheti langu na koti langu, moyo mweupe na wahi kwenye maombi. Kwenye maombi, kumbe yule kaka kaniandalia somo. Mavazi kikahaba. Sasa nikasema hii saa 12 na mavazi kikahaba. Sasa tutaomba nini? Anyway, mimi nilimuelewa kama analenga mimi, lakini ni bora angenifuata akafanyaje kuharibia majority ibada yao. Akata na fursa, nikasema amen. Yes. Powerful. Walikasirika. Lakini mimi sikuwa na shida, nilikuwa kuambiwa tu. Wakasema huyu katibu hatufai. Wakasema hata kaa fundisha. Mimi sikuwa na shida ya kufundisha. After all, hata uchungaji sije kupiga magoti nikaomba. Sana sana ingewezekana kukataa ningekukataa. Kwa kaniweka hapo. Mimi ni mzalishaji bwana. Wakati niko chuo bado nilikuwa nina watu. Yaani nilikuwa nina, pamoja na hayo yote nilikuwa nina watu. Nishai kulaza mimi. Mimi kama hospitali nategemea kuja na hali gani? Ukija na kuona kabisa wewe huwezi kurudi nyumbani na kulaza. Kwa wakati niko chuo nilikuwa na chumba kimoja. Sio kama kile kidrum pale, kile kieneo cha drum kinachoma humo, kile kitu kiko humo humo. Yaani kufanya pam, umeanguka. Nikiamka asubuhi naona mali zangu zote. Viatu vilivyokaa, begi. Lakini bado huwezi amini nilikuwa ninalaza. Jose shahidi. Yaani ilikuwa watu wanakuja na walaza, naomba nao nawasaidia. Yaani naomba kile cha mwilini cha rohoni nawapa. Yaani hakuna mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kunizuia mimi kutokuwa na matunda. Kwa sababu gani? Kuna mambo tayari yalikuwa ndani ya maisha yangu. Nilikuwa na upendo. So nilikuwa mzalishaji. Yaani watu walikuwa wanaacha viongozi wale wa viongozi sio wa nini wa fellowship. Wanakuja kwa dada Winnie, kuna hichi, kuna hichi. Wakija majibu ninayo yako hapo. Mwingine ndo anahamia, anaacha chumba chake anahamia. Tunafanya maisha. Ninaenda kwa wakata shangazi. Shika shangazi. Ukiona shangazi unajua una tabia fulani hivi. Kwa hiyo kuna mmoja nilikaa naye, kabisa unaishi chumba kimoja, akiamka asubuhi, sasa shangazi, yaani niko na shangazi kabisa niko chuo.
Lakini alikuwa haondoki. Unanielewa mtu wa Mungu? Haleluya. Nasema haleluya. Hakuna mtu anaweza kuzuia wewe kuzaa. Kwa hiyo sisi tumewekwa kuwa watu wa matunda. Haleluya. Usiwe kama mahali pakulaaniwa. Ndio kasema jamani, dunia hii walionacho ndio wanapewa, sisi tusionacho. Wewe mfano mtu akatokea, ushaikuona ile mfano wa talanta? Ushaisoma kwenye Bible? Aliyepewa moja alifanyaje? Eti anamwambia hivi bwana wake, nilikujua wewe ni mtu si unayepanda usipofanyaje? Si akasema mpumbavu, leta hiyo. Aliye na 10 akaongea apewa na ile, yeye akaachwa, kwa maana yule alikaushwa. Watu wote ambao sio wazazi, mpe milioni 1, akitoka hapo anakujia na sababu, utajuta. Yaani mzalishaji ni mzalishaji. Ndio maana watu wengi wanakwepa kufanya kazi na walokole. Kwa nini? Walokole wengi wamefundishwa miracle. Bila kufundishwa huwezi kuishi kwa miujiza. Tunaishi kwa neno la Mungu. Biblia inasema Mathayo 4:4. Yaani tunaishi kwa neno. Mtu anaishi kwa mkate, anaishi kwa neno. Muujiza unatokea. Ukiishi kwa muujiza, penzi la Mungu haliumbiki ndani ya moyo wako. Wangapi walitendewa na Yesu? Wengi. Sio sahihi. Zamani Yesu akiwa hivi, mtu anaponywa na anamchukulia Yesu kawaida. Mtu anaona na umuone Yesu akimtaja tena popote. Amua kuwa mzalishaji. Ukiwa hapo hauzai chochote, nataka ujue kwa wewe ni mvivu. Usiseme mimi ni mvivu, sema mimi ni mzalishaji. Ila kimoyomoyo unataka ujijue. Hatuwezi kuhimili kuwa na kanisa la watu ambao hawazai matunda. Alafu tunakaa tunakumbatiana, tunafarijiana, tuongoje siku za mwisho. Kuna namna ambavyo huwezi kuchoka. Huwezi kuniambia mimi nimezuiwa. Hakuna sababu nzuri ambayo unaweza ukanipa ambayo nikaielewa. Lazima uwe na maisha yenye matunda. Kuna mambo utayapitia kwa sababu ya uzalishi. Zalisha. Wewe unazaa fedha, unazaa watu, unazaa maisha. Yaani kila anayekutana na wewe tu unamzaa. Hata kama maisha kuishi, akikutana na wewe anasikia kwamba natakiwa niishi. Mimi sijui kama unanielewa. Mimi wanasema mimi mpaka sasa sijaishi. Kuna maisha nimeyapania kuyaishi. Maisha ya uzalishaji. Yaani unazaa mambo yanadumu. Watu duniani ni watu ambao wanafanya vitu ambavyo hata wakifa unakuta hawajafa. Wanazidi kuishi ndani ya maisha ya watu. Wewe hapo nini kimezaliwa na wewe? Na ukiwa mbinafsi huwezi kuwa mtu wa uzazi. Mimi nazungumza hapa. Ukiwa mbinafsi huwezi kuwa mtu wa uzazi. Kuna mama mmoja anaitwa Dorcas kwenye Bible. Wengine wanamjua kama Tabitha kwenye Matendo ngapi? 9. 9:36. Yule mama alikuwa anawasaidia wanawake. Wanawake wajane. Anawapa tu mavazi. Mimi sidhani kama alikuwa ni hivyo, lakini alikuwa anawapa mavazi wanawake. Biblia inasema yule Dorcas alikufa. Sio mauti ambayo mnaondoa katika ulimwengu wa roho. Mauti kabisa, pa kafa. Ilibidi uhai wake urudishwe kwa sababu aliyekufa ni mzazi. Watu walimfuata Petro, wakamwambia Petro, nani atatuvalisha? Wamama wanalia, yaani wanakuja msibani, wanakuja wana nguo, wanaonyesha mambo ambayo Dorcas alikuwa akiyafanya. Yaani Petro, Biblia haijaandika kila kitu, lakini sio alipatwa na hali gani. Ilibidi awafukuze watu wote, abakie na Dorcas, amuinue. Ilibidi Tabitha uhai wake urudishwe, kwa sababu kufa yeye ni kifo cha maisha ya watu wengi. Unajua marehemu anakufa hata una kitu cha kumlilia. Inabidi tu ulie ili usije kuonekana.
Lakini mtu hana kitu, yani hana kitu. Mtu alikuwa anaishi kwa ajili ya tumbo lake yeye, yani yeye tu, mimi tu, mimi tu. Yani hakuna mtu anasema jamani, jamani, fanya ameenda jamani. Mtu sasa pengo lake alizibiki, alizibiki kweli. Kuna watu mapengo yao yanaota. Baada ya muda utajino hilo anasaulika, hata ujishawishi hayupo kabisa. Amua kuishi maisha ya uzazi, amua kuwa mzalishaji, amua kuwa kukaa mahali pa kutegemewa. Mzazi anategemewa, mzazi anaaminiwa. Hakuna mtu anayeweza kukuamini wakati akiangalia maisha yako hakuna mahali unayapeleka. Anajua kwamba hapa hata nikiweka kitu kitakufa. Na kama wanibishia, mtafute mtu ambaye amekaa akiwa ana sababu tu. Yaani ana sababu, mama alinizuia, unajua baba hakunisomesha, mimi kaka yangu ameoa akaniacha, kwa hiyo yani mimi hapa nilipo sina mtaji, mimi hapa mimi. Wewe ukilogwa ukamsaidia ukampa kitu, nipe sekunde kitakufa. Kwa nini? Uliyempa sio mzalishaji. Hapo ulipo ukiwa down kabisa ni kuona ukiwa mzalishaji. Yaani unaonekana mimi ni mzalishaji. Kwa kipindi mimi niliacha kazi, lakini hata kama akati afanya kazi nilikuwa nanunua sandals, tulikuwa tunakaa nao wanajua. Sitting room yangu nilikuwa ukiingia, kwa sababu kulikuwa na watu wengi wanaingia, nilikuwa nimeweka pale viatu vya Kimasai 2014 vimekaa pale, ukiingia utanunua. Yaani ukiingia pale baada ya mapambio viatu hivyo hapo. Kwa vilikuwa vinaisha, naleta vingine, vinaisha, nauzia mpaka mabosi nawauzia. Huwezi kusema kwamba mimi sina kazi, mimi sina ajira, mimi sina cha kufanya. Unacho. Ukiwa mzalishaji huwezi kukaa hivi. Kuna maradhi yatakupata kwa sababu hauzalishi. Na nielewe, mtu usome mara mwisho Yohana 15. Tusome hapo Yohana 15:2 tumefika. Hivi kuna mtu ananielewa asubuhi ya leo? 15:2. Tusome 15:4 na 5. Haleluya. Biblia inaonyesha kanuni ya kuzaa. Mtu aendaye kuzaa anatakiwa akae wapi? Akae ndani ya Yesu. Lakini anasema yule anayezaa anamsafisha. Mzalishaji yoyote yule huwa anaipata ile nuru kila iitwapo leo. Yaani ule mng'ao, ule utukufu wa Mungu unaenda naye kila anapoamua kuzaa hichi anapata mng'ao, anazaa hiki anapata mng'ao. Umenielewa? Huwezi kuishi kwa msaada ukawa na maisha. Kuna kitu kinaitwa utukufu. Huwezi kuishi kwa kusaidiwa ukapata utukufu. Waweza kuwa ushinde na njaa lakini usipate nini? Utukufu. Nilikuwa ninawaza kwa habari ya baadhi ya sehemu ambao baadhi ya nchi ambazo saizi hawafanyi kazi, wameambiwa kae ndani. Biblia inasema asiyefanya kazi afanyaje? So automatic chakula hakiwezi kupatikana. Yaani huwezi kuishi kwa msaada. Utakuta unakula, unalala, lakini kuna kitu tu hakipo kwenye maisha yako. Hata tu akija mlangoni wako wakupa nguo, wakupa chakula, kwa sababu kuna baraka, kuna kitu kinapatikana mtu anapoanza kuzalisha, hata kama ni 200. Yaani mzalishaji hata kama amekula keki, half cake. Ito half cake au half cake? Ni half cake. Sawa. Mtu anakula half cake na maji, alafu anakuwa na maisha kwa sababu anazalisha. Hamjawahi kuwaona? Alafu kuna mtu ambaye amekaa anakula asubuhi, mchana, jioni kama dawa, alafu hana mng'ao. Kwa nini? Unapoishi maisha ya kuzalisha, kuna utukufu unaonekana kwenye maisha yako. Uko mahali hapa unazalisha hata 200, wewe unayo maisha. Yaani wewe unayo maisha. Na usikubali adui akwambie hivi, wewe kaa chini, subiria kitu kikubwa. Ili kuna kitu kikubwa, yani subiria kitu kikubwa. Kama ukishindwa kwa uaminifu kwa 10,000, ikija milioni inakuvuruga. Inakuchanganya sana akili. Haleluya. Nasema haleluya. Haleluya. Andika Samueli wa kwanza 1:17-18, hatutasoma. Natamani kuona kanisa la Mungu sisi ni wazalishaji. Wewe unakaa na mtu unagundua kabisa huyu mtu hana Mungu, unachompa ni umbea tu, unamuua tu. Kaa na mtu mchomekee. Yaani mchomekee. Unaambia jambo lako ni jepesi sana. Yaani Mungu dakika moja tu alisahau hili jambo. Mungu anaweza. Usimwogope mtu. Mimi usikute kwa nataka mchungaji kabla sija mchungaji. Walikuwa wana sina solution nyingine. Sio kama nilikuwa namtaja, yaani Yesu Yesu Yesu. Wewe ukinifuata tu kwenye maeneo yangu, jua nitakuleta kwa Kristo, kwa sababu najua yuko Mungu asiyeshindwa jambo nini. Yaani hapo ulipo hapo unaniambia una kitu cha kufanya. Hebu anza kuambia watu habari za Kristo. Sio tunatoka Jumapili hapa. Leo si Jumapili. Ikija Jumapili ijayo Maisha yako hayawezi kuwa hayo yalivyo. Yaani hapo ulipo, anza kuambia watu habari za Kristo. Sio ile unaambia unapita na Biblia wako. Zamani tunaenda huko vijijini kushuhudia. Sasa tunaenda kikundi. Tunaingia nyumba ya watu hawa Waislamu na Biblia zetu. Kikundi tumeleta habari za Yesu, tunafurumushwa. Yaani kabla hujakanyaga mmoja kufanya nini? Ondokeni. Tuombe Biblia, tunaingia nyumba kwa nyumba tushuhudie, tumefundishwa. Ushuhudiaje nyumba, tuko watano sijui tumegawana. Tunarudi na matokeo tulichofanyiwa. Hatuna kondoo hata huyu. Yaani ile kwa ile nyumba hadi saa hizi ninavyoongea picha yake inatembea. Tuingie kwenye ile nyumba. Yeye mama hapo. Mnataka nini? Hebu ondokeni. Ondokeni. Haleluya. Lakini unayo hekima. Leo Jumapili tukitoka hapa, anza kuamua kwa mimi hapa nataka nizae mtu mmoja tu. Unafikiri Mungu yeye alishamtuma Yesu atufie, lakini anakutaka wewe useme mtu mwingine apate hiyo neema ya wokovu. Unakaa naye umwambie njoo kanisani kwetu. Wewe unaona ni ushamba. Hamna kitu ambacho mimi nilikuwa sinakereka zamani kama mtu anakuambia unataka uokoke njoo kanisani kwetu. Yaani kuna maisha unaishi na mtu anakuza unasali wapi? Nataka nije kwenu. Unamwambia mtu naomba unioe, nioe. Ishi maisha naye aseme nataka kuja kwenu sasa nitoe mahari. Sio lazima nataka unioe, nataka waulize hapo. Mimi kidogo sasa kumwambia kanisani, sijai kumwambia Flora, sijai kumwambia Vero. Wale ambao tuko na sainao nyumbani. Mimi naachia gospel. Wewe, mimi nashangaa tunaona mmoja baada ya mwingine. Sijai kuwauliza mmekuja lini? Na siambia njoo sasa. Sasa umeokoka, amia kanisani kwetu. Sasa hivi unataka uache kufanya hichi, uache kufanya hichi, uache. Kuna sasa huyu ka boyfriend huyu namkata. Sijai kumwambia mtu achane na mtu humu ndani. Ila kuna watu wanakaribia kuambia. Haleluya. Amua kuwa mzalishaji. Yaani usiombe tu kwa mtu kumwambia hivyo sasa kwani kuna nini? Wengine akaja kama Roho Mtakatifu aleka hekima hiyo ndani yako. Lakini kuna mtu tu unatakiwa tu uishi maisha naye mpaka sasa Jumapili anakuja kuangalia. Mwambie njoo, njoo ufanye matazamo. Hicho ndio ambacho atakikosea. Haleluya. Sasa hiyo ni assignment. Yaani wiki hii inayokuja hakikisha unakuwa mtu ambaye mwenye matunda. Unazaa vya rohoni, unazaa vya mwilini. Yaani kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako, kwa Mungu anayekaa ndani yako, haupaswi kukaa. Yaani haupaswi kukaa. Yaani lima hata nje ya kwenu. Mimi babangu hata nasoma chuo kwa ananiambia lime matembele nje ya nyumba naokaa. Nilikuwa nacheka kila siku namsimulia na mama. Baba ananiambia no no no, usile vitu artificial. Mboga za majani hapo unapokaa hamna kieneo nje. Naambia kipo hapo, kata lima matembele yako mazuri asubuhi unaamka. Baba hivi ananielewa mimi? Nakulaga mkate na tambi. Kweli ni chumvi mboga majani na kipindi. Yeye alikuwa anamuitikia tu. Baba yangu haoni kama kuna mtu ambaye anashindwa kufanya kazi. Yaani wewe fanya tu kazi. Anampigia mpaka mume wangu. Unapiga simu wewe nifanye kazi. Juzi tu hapa sasa baba anataka mimi niwe mbunge. Wewe mimi si mbunge wewe. Ni mtumishi wa Mungu. Yeye ananiambia nenda kwetu Lushoto. Yaani mimi naona kama vile umejilimit. Mimi nakuelewa, yaani wewe pasuka. Usaka sasa pasuka, wa praise waimba pasuka. Baba ananiambia ni wewe ishi. Yaani wewe kawe mbunge, wewe si fanya. Mimi naona kama vile ila mimi namuelewa anachokizungumza. Unatakiwa uwe mzalishaji. Unatakiwa uishi zaidi ya hapo. Ukitaka kujua una nguvu ya kuwa zaidi ya hivyo, anza kuvifanya ambavyo unaona huviwezi. Yaani wewe ndio utajishangaa. Wewe utajishangaa. Na utakuja siku moja kumshukuru Mungu hapa. Amen. Hallelujah. Lakini nimesema uandike Samuel wa kwanza 17-18. Kuna mambo ambayo yanaweza kumzuia mtu kuwa mzazi. Kitu cha kwanza ni hali ya moyo. Utaandika na Mithali sura ya 4 na mstari wa 23. Hali ya moyo. Ukisoma Biblia, Hana alikuwa na uchungu sana. Lakini once alikuwa anaomba, lakini anaomba kwa uchungu. Lakini kuna majira alivyoingia hekaluni kuomba, mpaka akapata ufunuo. Huo uchungu ulikuwa umemwachia. Akapata ufunuo kumwekea Mungu nadhiri. Akaanza kuwa mzazi. Kwa lazima uilinde hali yako ya moyo. Hali ya moyo lazima iwe vizuri. Moyo wa mtu aliyekusudiwa kuzaa lazima uangaliwe ukoje. Na nielewa mtu wa Mungu. Kama kuna vitu vinakuzuia kwenda mahali, ni hali ya moyo wako. Hebu angalia moyo wako. Kuna mtu unamchukia, sio una kinyongo. Hayo ndio mambo yanakuzuia kwenda mbele. Sijui una mauchungu, sijui yaani una yaani moyo una makorokoro. Yaani hicho ndio kitu cha kwanza kinachopigana na maisha yako. Usipige hatua, usiwe mzazi. Hicho ndio kitu kinachosababisha wewe ukae. Na nyumbani kwa Bwana hakuna mkaaji.
Nyumbani kwa Bwana kwa nini? Hakuna mkaaji. Kwa lazima uangalie hali yako ya moyo. Hali ya moyo yaweza kukuzuia kuwa mzalishaji. Kataa kubeba mavitu ndani ya moyo wako, kwa sababu kila jambo jema linapokuja kwenye maisha yako, hali ya moyo, ile hali ya moyo inakupa kutazama ile jambo kwa hali ya ubaya. Lakini hali ya moyo huwa inakufunga. Kuna maeneo mawili ambayo nimeona watu wanafanywa counseling yawe sawa. Mfano bibi harusi huwa wanafanywa counseling, mfano wakiwa wamezira, lakini na wazazi kuna wakati mtu anashindwa kujifungua kwa sababu ya hali ya moyo. Sio kama umenielewa? Yaani ile hali ya moyo ikifunga, huwezi kuzaa. Moyo uliotibuliwa, yani huwezi kuruhusu mtoto atoke. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa lazima uangalie hali ya moyo wako. Hata mazingira kama yanakupa mavitu yote mabaya kiasi gani, linda hali ya moyo wako, kwa sababu wewe ni mzazi. Wewe unakuwa uzalishe, hautakiwi ubebe mama kisirani, hautakiwi ubebe magomvi ndani yako. Tafuta namna ambayo ya kulinda moyo wako, chuki za kila namna zikuachie. Usibebe watu ndani ya moyo wako. Usione huyu mtu akakuzuia, huyu sio amefanya kitu gani. Hicho unachokibeba ndani ya moyo wako ndio kinasababisha uzeeke, kinasababisha usizae chochote, ukae mahali hata pa kulipiza kisasi. Unapoteza muda kuyasikilizia maumivu ndani ya moyo wako badala ya kuwa mtu mzalishaji. Hakuna mtu ambaye anazalisha ambaye moyoni mwake ana makorokoro. Ndani yake amejaza vikorokoro. Na adui anauwinda moyo wako tu. Unashangaa unataka kupiga hatua, kakupa kakitu pa. Kwamba mbona analeta hivyo kuangalia? Mbona angalia wengine hivyo? Itakuwa hakupendi, itakuwa hakupendi, hakupendi. Kumbe una kitu ambacho Mungu anataka ukifanye ukizae. Hilo tu na kusababisha kwamba uzai tena. Unaweza kujikimbia. Sasa mimi siendi tena. Mimi nasusa. Kuna mtu anasusa humu ndani? Nasusa, sitaki tena. Adui kashakuweza tena. Utakuwa uzae vitu vya kiungu. Hali yako ya moyo hujailinda. Unaanza kuzaa mambo yasiyofaa. Kwa hiyo Biblia inasema katika Mithali sura ya 4 na mstari wa 23 inasema linda sana moyo wako. Inasemaje? Linda sana moyo wako kuliko nini? Kwa maana nini? Kwa maana ndipo zitokapo chemichemi za uzima. Usipolinda moyo wako, wewe unazaa mauti. Utakachokuwa kizaa ni mauti. Aliyelinda moyo anazaa vitu vya uzima, anazaa vitu vinavyoishi. Asiyeulinda moyo anazaa mauti. Tazama magonjwa, tazama madonda ya tumbo, tazama pressure, tazama vichwa yasiyokuwa na tiba, au naomba kuwa unazalisha. Lakini ukiulinda moyo, utaanza kuona moyo wako unakuwa ni chemchemi isiyokauka, inatoa vitu vya uzima tu. Unawaza maisha tu, hauna hata wazo baya ndani yako. Kila kitu kinawezekana. Simama kwa miguu yako hapo ulipo.